Wa min asbabi talaqi, na miongoni mwa sababu za talaka, taksiru ahli zaujati fi suali an hali zauji, ni pale wanapokuwa na udhaifu au wanapofanya makosa watu wa mke katika kuulizia hali za yule mume ambaye anayetaka kumuoa binti yao. Na hapa watu wengi sana wanafeli wallahi. Anapotokea kijana kwa lengo la kutaka kuoa, watu wanaangalia vitu tofauti na vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawataki kuangalia baadhi ya mambo ambayo ya kidini yapo kwa mwanamume kama yule. Maadamu mwanamume yule amekuja na gari zuri, ana kazi nzuri, basi wallahi hawaangalii chengine chochote, wanamkubalia kijana yule amuoe binti yao. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, anapowajilieni mtu ambaye mtaridhika na tabia yake na dini yake, basi muozesheni. Lakini leo watu hawaangalii dini, watu hawaangalii tabia njema ya mwanamume, wanaangalia maneno tofauti kulingana na hadithi yao walioitunga. Idha atakum man tardawna sayyaratahu wa amalahu fazawiju. Ha, mtoto wangu inshallah amestirika bwana, yule bwana ni manager bwana kampuni fulani. Ngoja manager, alafu utaona anachokwenda fanywa binti yako akifika kwa mume huyo. Sasa jambo hili linapelekea kusababisha hii ndoa kuwa ni ndoa ambayo ni ya magumashi, sio nzuri. Wakitmanu ahli zaujati, na kuficha hawa watu wa mke, ma fiha min uyubi, yale mambo aliyokuwa nayo ya aibu mtoto wao, wa khalali fi diniha, na mipasuko ya dini katika dini yake, au khuluqiha, au tabia zake binti ni mbovu, au jasadiha, au ana kasoro na aibu katika mwili wake. Inapelekea mume baada ya kuoa na kuja kuyaona haya, ndoa ile inavunjika. Walwajibu, na ulazima uliopo, ala man suila an ahadin, kwa yule ambaye ataulizwa kutokamana na yoyote, an yubayina ma fihi wala yuhayibahu, abainishe zile kasoro na mambo aliyokuwa nayo yule mwenye kutaka kuoa, wala asimpendelee. Walau kana aqraba nnasi ilaihi, hata kama ni jamaa yako wa karibu. Anakwenda kuoa sehemu fulani, shekh, ukimwangalia ana kasoro na aibu chungu mzima, shekh, na wewe unamjua vizuri shekh, amekwenda kuoa mahala ambapo mashallah dini imestakiri kwa binti. Kama itakuwa shekhe kuna matatizo kwa yule kijana, waambie watu wa mke, shekhe, wallahi binti yenu jinsi alivyo mwenye dini, binti ambaye mwenye heshima na adabu, huyu kijana hamfai. Kwa nini? Kwa sababu kuna vijana wakijua wanaingia mahala pa dini wanajivisha uchamungu, kwa sababu wanataka kuoa pale mahala penye dini. Kanzu hazitoki, ana tasbihi ndefu kama nyororo ya baskeli, anajikilemba kubwa kama tairi ya trakta. Kwa sababu gani? Anataka kuchota chombo ambacho ni kizuri chenye dini. Watu wanaadaika na kanzu yake na tasbihi yake, kofia yake. Sasa wanasema huyu ndio mume. Kumbe baada ya kuoa shekh, wallahi ni mtihani, kijana yule anakwenda kubadilika. Wa hujjatu dhalik, nikiangalia wakati umekwenda, na hoja ya jambo hili kueleza tabia za yule mwenye kutaka kuoa, au wewe ambaye una binti yako anataka kuolewa na yule mume, lazima ueleze kasoro zake na aibu zake na mapungufu yake. Hadithu Fatima binti Qais lamma tuliqat, ni hadithi ya Fatima mtoto wa Qais pindi alipopewa talaka na Abu Amr. Qalat, alisema, falamma halaltu dhakartu lahu, pindi nilipomaliza eda yangu baada ya kuachwa na Abu Amr, nilimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna Muawiya ibn Abi Sufyana, hakika ya Muawiya mtoto wa Abi Sufyan, wa Aba Jahmi, na vile vile Aba Jahmi, khatabani, wamekuja kuniposa, wanataka kunioa mimi. Anamwambia maneno hayo nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, rehma na amani zimshukie yeye, ama Abu Jahmi, ama huyo Abu Jahmi Fatima, fala yadau aswahu an atiqihi, huyu haiweki fimbo yake kutoka kwenye mabega yake. Yani hiki ni kinaya.
Kwamba huyu mtu alikuwa anachapa wanawake si mchezo, lakini vile vile kwenye tafsiri nyingine alikuwa ni mtu wa kupenda kusafiri mara kwa mara. Wa ama Muawiya, ama huyu Muawiya pia aliyekuja kukuposa wewe, fasu'ulukun la mala lahu, huyu ni fukara masikini, hana mali. Muawiya huyu mfukara masikini, hana mali. Ankihu Usama ibn Zaid, kubali uolewe na Usama mtoto wa Zaid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa muongozo binti huyu aweze kuolewa na mume ambaye atakuwa mwenye kheri na mafanikio kwenye maisha yake. Anamwambia olewa na Usama. Fakarihtuhu, anasema mimi ili jambo nikachukia Mtume aliponiambia niolewe na nani? Usama ibn Zaid. Kwa sababu gani? Maulama wa hadithi wanasema Usama alikuwa mweusi, alikuwa ni mweusi. Sasa sio chanzo kwamba eti kuwa mweusi na si weusi tukataliwe, sio hivyo Sheikh. Thumma qala, kisha Mtume akasema kwa mara ya pili, ankihi Usamata, olewa na Usama. Fanakahtuhu, anasema nikaolewa na Usama. Fajaala Allahu fihi khaira, akajalia Mwenyezi Mungu ndani ya ndoa yao kheri. Waktabatu bihi, nikaishi maisha ambayo yana furaha. Nimemaliza khutba yangu. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1480. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2284. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo yanapopatikana kwenye majumba yetu yanakuwa ni chanzo na sababu ya ndoa zetu kwenda kuvunjika, maana yake kupatikana talaka. Nikija upande wa wanaume wenzangu, ikiwa hizi sababu tangu Ijumaa iliyopita mpaka leo nimezitaja, kuna baadhi ya mambo ambayo upo nayo, badilika, uimarishe ndoa yako. Lakini pia ikiwa ni mwanamke umenisikia vyema, pia badilisha kama una baadhi ya mambo ambayo yanayopatikana kwenye mambo haya, ili uweze kuimarisha na kuitengeneza ndoa yako. Ikiwa utakwenda kinyume na yale niliyoyasema, basi ina maana moja kwa moja hauko tayari kuitengeneza ndoa yako.